DW Habari za Afrika.
Lilongwe. Chama cha makamu wa rais wa Malawi Saulos Chilima aliyekufa wiki hii katika tukio la kuanguka ndege leo kimedai uchunguzi ufanyike. Chama cha United Transformation Movement UTM kiliungana na chama cha Rais Lazarus Chakwera cha Malawi Congress MCP katika uchaguzi wa rais wa 2020 kikigombea kwa tiketi ya pamoja, lakini muungano huo ulioviingiza vyama hivyo viwili madarakani upo chini ya shinikizo, huku viongozi wa UTM wakidai majibu kutoka kwa mawaziri wa serikali kuhusu ajali hiyo. Kiongozi mwandamizi wa UTM Gavana Steve Mikaya amesema wanataka kujua kilichofanyika kwa kiongozi wao. Hii leo wabunge wa UTM na madiwani wa chama walijaribu kumzuia waziri wa ulinzi Harry Mkandawire na waziri wa usalama wa ndani Ken Zikhale Ng'oma kuhudhuria mazishi ya Chilima kwenye makao makuu ya chama katika mji mkuu Lilongwe. Mikaya aliwatuhumu mawaziri hao kwa uzembe. Kigali. Rwanda imemteua waziri mpya wa mambo ya kigeni na mkuu wa ujasusi katika mabadiliko yaliyofanywa mwezi mmoja kabla ya uchaguzi wa kitaifa ambao kiongozi wa muda mrefu Paul Kagame anatarajiwa na wengi kushinda. Waziri Mkuu Edouard Ngirente amesema katika taarifa kuwa Olivier Nduhungirehe ambaye zamani alikuwa balozi wa Rwanda nchini Uholanzi ameteuliwa kuwa waziri wa mambo ya nje. Anachukua nafasi ya mwanasiasa mkongwe Vincent Biruta ambaye ametangazwa kuwa waziri wa mambo ya ndani. Mwendesha mashtaka mkuu wa zamani Aimable Havugiyaremye pia ametangazwa kuwa katibu mkuu mpya wa idara ya ujasusi na usalama wa taifa, ikiwa ni mara ya kwanza kwa taasisi hiyo kuwa na kiongozi wa kiraia. Anachukua nafasi ya Brigadia Jenerali Joseph Nzabaramwita ambaye ameshikilia nafasi hiyo tangu mwaka wa 2016 kwa mujibu wa vyombo vya habari nchini humo. Beni. Kiasi ya watu 42 wameuawa na waasi wanaoshukiwa kuwa wa ADF katika mkoa wa Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maafisa wawili kutoka serikali ya mtaa wamesema shambulio hilo lililotokea jana katika kijiji cha Maikengo katika wilaya ya Lubero lilisababisha vifo vya watu hawa na kuwajeruhi wengine wengi. Msemaji wa jeshi la Kongo katika mkoa huo amethibitisha shambulizi hilo na kusema atatoa taarifa baadaye. Shambulio hilo linafanana na uvamizi uliofanywa mapema wiki hii katika vijiji vya mkoa huo huo uliohusisha na waasi hao ambao liliwaua karibu watu 80. Mkuu wa wilaya ya Lubero Alain Kiwewa amesema idadi ya vifo ya kati ya watu 20 na 30 imeripotiwa leo asubuhi, akiongeza kuwa idadi hiyo ni ya awali na inatarajiwa kupanda. Cape Town. Chama cha African National Congress ANC kinafanya mazungumzo ya dakika za mwisho leo na vyama vingine ili kukubaliana kuhusu nani atakayejumuishwa katika serikali ijayo ya Afrika Kusini kabla ya kufanyika kikao cha kwanza cha bunge jipya kesho Ijumaa. Wabunge wanatarajiwa kukutana mjini Cape Town kumchagua spika, naibu spika na rais wa nchi, hali inayokiwekea shinikizo chama cha ANC na vyama vingine kuamua ni nani atakayeongoza serikali. Vyama hivyo huenda vikatangaza uamuzi wao baadaye leo. Rais Cyril Ramaphosa, kiongozi wa ANC, anatarajiwa kushinda muhula mpya madarakani, lakini muundo wa serikali mpya bado haujulikani. Umoja wa Mataifa. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa huenda likapiga kura hii leo kuhusu azimio lililotayarishwa na Uingereza linalodai kusitishwa mzingiro wa mji wa Al-Fashir katika mkoa wa Darfur Kaskazini nchini Sudan na wanamgambo wa RSF. Rasimu ya azimio hilo pia inatoa wito wa kusitishwa mara moja kwa mapigano na kupunguzwa kwa mashambulizi ndani na nje ya mji huo na kuondoka kwa wapiganaji wote ambao wanatishia usalama na ulinzi wa raia. Mwisho wa taarifa ya habari za Afrika kutoka Bonn.